Mimi niwakumbushe viongozi wenzangu wa serikali na viongozi wa vyama vya siasa, taaluma za sekta ya afya zinaongozwa na miiko na maadili yake. Hivi karibuni tumekuwa tunasikia matamko ambayo yanawakatisha tamaa sana watumishi wa afya. Sasa baadhi ya watu wanaanza kuingilia mambo mengine ambayo ni ya kitaaluma sana. Nadhani mlipokuwa mnaangalia maigizo mliona sisi kama wataalamu wa afya, mgonjwa yoyote anayekuja kwa dharura, kuna mambo matatu tunaangalia, na hayo tumeyapa jina la ABC. La kwanza tunaangalia kitu kinaitwa airway, kwamba huyu mtu katika mfumo wake kuwa hakuna kitu kinamemzibaziba pale, si ndio? Mdomoni hana kitu ambacho kimemfanya pale kina akashindwa kupumua. Je, huyu mtu anapumua? Ndio B, breathing. Sawa. La tatu tunaitwa circulation. Je, huyu mtu hajamwaga damu nyingi? Hatukimbilii kuchukua vipimo sisi kwanza bana. Eh? Kwa hiyo mimi niwaombe sana viongozi wenzangu wa serikali na viongozi wa vyama, masuala ya kitaaluma yanashughulikiwa kitaaluma. Kama tuna changamoto na wanataaluma, ndio maana tuna mabaraza ya taaluma, na ndio maana sisi wizara tuko. Nami niwaambieni, hatutasita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye anakwenda kinyume cha misingi ya mataaluma. Lakini na mimi niwaombe sana viongozi wengine, kama mnaona kuna changamoto, basi na sisi mtushirikishe. Sasa nilitaka niliseme hili kwa sababu tumeanza kuona mienendo ambayo sekta inaanza kuingiliwa. Na ni sekta ya afya tu, mingine hizi hatuonioni huko. Sasa nilikuwa nataka niseme toe hii kauli ili na watu wengine, hebu mtuache kwanza, tunaenda vizuri.